Basi jilegeze.
Toba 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 toba. Ukituma mahali nenda. Jitu linkwali vivu hili.
Vivu gani mama? Mwanzo mama.
Mariam, hebu nipatie hii chai yangu kwanza hapa.
Mama.
Nipatie chai.
Chai imeiva. Mama, wajua wewe mama, wewe mamangu mimi nakupenda.
Nipe chai.
Na hakuna mama mwingine hapa duniani isipokuwa ni wewe peke yake. Nyanya Rukia mamangu.
Ati hakuna mtu mwingine.
Wewe ndo mama lao. Eh? Alafu mimi ndo baba lao. Sasa fanya hivi.
Natakaje sasa?
Nipe 50. Hiyo 50 naenda kununua mahamri ya blue. Alafu hii 30 naenda kununua harage la nazi pale kwa Rehema.
Mariam, hii chai haina tangawizi.
Nipige fresh tuku.
Haya, wasemaje?
Nakwambia mama, mimi kama mwanao mpendwa, eh? Naomba tu shilingi 50 peke yake. Niondoe na shilingi 50.
Nataka 50.
50, hiyo 50 nanunua mahamri ya blue, alafu na maharagwe ya 30, maharagwe ya nazi, mahamri ya blue tosha.
Wataka mahamri ya blue. Hutaki ya green.
Ah, sitaki ya green.
Wataka ya blue.
Yaani blue ni shilingi 20 mama, 20 bob.
Shilingi 20. Haya, na nini nyingine?
Alafu na maharagwe ya nazi.
Maharagwe ya nazi.
Rigirigi kutoka kwa Rehema pale.
Asante. Uko na change hapa?
Change gani tena? Hujanipa pesa.
Punguza ujinga mtoto kama wewe, punguza ujinga.
Sasa mama hujanipa.
Wenzako toka hapa anafanya kazi nje, wewe unkaa toba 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 toba. Wewe unkaa tu hapa. Abdalla nkwenda Dubai miaka 2 ankuja na gari. Huyu Hussein wakina baba Adi pia antoka Dubai ankuja, basi kile kubwa kubwa uko nazo. Wewe unkaa hapa mikono lewelewe kama mtinga maji makaburi.
Mama nakuuliza, wanipenda kweli mimi?
Akupende nani wewe?
Sasa watu wanaenda Dubai, Dubai wakienda kule wanapigwa vyuma, wataka nikapigwa vyuma mimi. Wataka
Roho yako ni ya chuma wewe, kwa nini usipigwe chuma? Funza.
mama mimi na kazi gani?
Katafute kazi. Katafute kazi ukae.
Nakwambia sasa ukinifukuza hapa kama sijakula, sijapiga fruit tu hapa, yani breakfast sijapiga, mimi nakwambia usije usini kuletea kesi.
Sikulaumu.
Maana naenda kuramba, mimi naenda kuiba, mimi nakwambia.
Karambe, kwenda kwanza, toka baba, toka, toka, nenda nenda.
Naenda iba mimi nakwambia. Ah, hebu ngoja nichukue slice moja basi.
Nenda. Toka. Jaribu kuchukua uangalie, jaribu kuchukua.
Ah.
Toka. Katafute kazi huko.
Ah. Oh, wapenda kuna nia kweli.
Namna gani bwana?
Ah.
Wenzako tafuta kazi, wewe ukaa hapa tu mama mpe
Apendelea, apenda kupendelea, wapenda kupendelea mama. Na mimi nishakujua, mimi nakwambia nitauza.
Gariiray gariire gariiray waan gariire gariiray waan gariire gariiray waan gariire gariiray waan gariire.
Wewe Fauzia, hii TV imeenda wapi hapa?
Hii TV imeibiwa. Sasa misho kukuja hapa ilikuwa kibibi na Botela.
Wasemaje?
Eh? TV imeibiwa.
Hii TV imeibiwa vipi hapa? Eh?
Afadhali acha ibiwe, hata mimi nasema kwa sababu nini? Hata TV ilikuwa ndogo sana. Acha ibiwe.
Unajua mwanamke una shida sana wewe. Mimi nilikwambia haya mambo ya kupisha watu kuja kuja ndani ya nyumba, watu kuja kuja ndani ya nyumba, watu wasiokuwa na maana. Mimi sipendi nyumbani kwangu. Sasa unawachaje watu wanakuja alafu TV inaenda tena wanasema TV ni kwa ndogo, ni bora imeibiwa. Wewe unaweza ukanunua TV kama alafu unasema TV ilikuwa ndogo.
Sefu, acha madharau ndugu yangu.
Saa ngapi alikuja huyo kitambi na nani Mbotela na kibibi hapa?
Acha madharau. Watu wanaweza kunitembelea, kunijulia hali. Sasa kama wao wamekuwa waizi, afadhali wacha waibe, afadhali ile nikanunua ile kubwa sana ile ya 24 inches, sijui ile kubwa inaitwaje? Hebu niambie ile 24.
Sasa wewe mwanamke gani mtu anakuja nyumbani kwako huko makini mpaka TV iende hapa, wewe umekaa tu unasema 24 inches. Wewe una shida gani wewe lakini?
Safe, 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 safe.
Eh? Shida tupu wewe mwanamke. Hata wakati mwingine mimi ukaa nikafikiria hata sijui ilikuwa vipi mpaka tukakutana.
Shida.
Hapa nimekuleta shida.
Wewe mwenyewe umeenda Garissa ukanichukua ukamwacha watu wako huko Danyenye. Waijua hiyo?
Utawachaje TV ibiwe hapa na wewe ndio uko ndani ya nyumba?
Hey, acha zako. Acha na mimi, acha kunisumbua sumbua bwana.
Sasa kama hapa waizi wanaingia, nikikupeleka kwenye ile nyumba kubwa mpya kule.
Si ni nzuri? Hiyo nyumba kubwa ndio mimi nataka, hata sitaki hii nyumba. Unipeleke nyumba kubwa alafu nunulie ile flat screen ile kubwa ukuta hivi alafu digital. Hiyo tosha gari.
Una wadudu wewe. Kama hapa TV ndogo imeibiwa, huko sio watakuiba hiyo TV kubwa na wewe pia wakuibe.
Wadudu nini? Mimi waniiba mwewe.
Hiyo umekaaje wewe?
Sasa unaenda wapi?
Naenda zangu mimi, naenda wangu wapi vipi? Wewe kaa hapo pia waje wakuchukue hapa.
Hata mimi naenda kutafuta hiyo. Ngoja tufatane mimi na wewe twende zetu.
Kitambi kitambi le.
Vipi?
Sumbe msumbe se.
Sasa mambo gani kutoa mkate na dirishani hapa? Mbotela, fanya heshima tafadhali, fanya heshima kabisa.
Ah, sawa basi yaishe ndugu yangu.
Sasa mambo heshima gani kuja kutolea mkate na dirishani?
Hamna shida, hamna shida ndugu yangu, yaishe, yaishe kitambi, msumbe msumbe se.
Hebu tulia bana, mimi sisikii vizuri bana. Unajua Mbotela wako kosa heshima sana.
Haya. Haya, sawa sawa ndugu. Unajua mimi nakwambia, mimi nakusifu ndugu yangu, nakusifu.
Wanisifu nini?
Kwa sababu gani?
Huu msaada unaotoa hapa hapa maeneo ni msaada mkubwa. Msaada wako ni zaidi ya CDF.
Yenyewe. Yenyewe ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa mimi nakwambia, ndio mimi nakwambia nakupigia debe.
Mimi nina moyo wa kusaidia Mbotela. Aha.
2022 wewe ni MP.
Hapo si babaya kabisa.
Mbunge.
Mimi nyumbani kwenu nasaidia, hapa mtaani nasaidia, mzee Majini namsaidia.
Naaminia. Naaminia.
Shida ni kwamba watu hawalipi madeni.
Sasa ni hivi bwana. Mimi bwana sijapiga frushtuk, unaelewa?
Hujapiga?
Asubuhi sijakunywa chai, unaelewa? Madam amenitoa mbio pale nini? Usinywe chai, usinywe na nini kabla mazee.
Hiyo ndo sawa kwa sababu Mbotela ni mtu mzima, ushakuwa mtu mkubwa, utakuja chai kwa mamako.
Sasa mimi ndo naomba mwanangu, cheki niazime tu hili.
Ah. Ah ah.
Alafu mimi naja kumalizia deni lako.
Leta mkate. Leta mkate Mbotela, leta mkate. Leta mkate kwanza.
Mkate gani? Nakwambia nitakuletea pesa.
Leta huu mkate Mbotela. Wewe kwanza nakudai 750 hujanilipa mpaka leo. Kwa hivyo ukitaka nikukopeshe, lipa deni kwanza ndio nikukopeshe tena. Sawa sawa?
Sikiza, mimi niko na bonga la mchongo nakwambia.
Hamna.
Sasa nikitoka hapa naenda kupiga bonga la mchongo.
Ah.
Mimi ni mtu wa madeal siku hizi.
Chonga hata sanamu pia.
Nikirudi mzee na kupata pesa yako mimi.
Chonga hata sanamu, mimi sikopeshi.
Oh.
Sikopeshi.
Kwa hivyo umenikataza.
Kabisa.
Sasa mimi nakwambia hapa, ili duka mimi nitalifunga leo hili. Mwanzo ni duka gani hili?
Sikiza Mbotela.
Ni duka maka duka ka kioski yako sasa.
Sasa wewe nenda kwenye hilo duka Mbotela. Hapa kwangu duka changu kiwache.
Atumane na duka kule, mzee Hussein pia na duka pale.
Si uende huko. Wewe kile ukija kukopa hapa nyanyako mamako haja kulipa, haja kulipa. Kile ukikopa wote lipa lini wewe?
Nitalipa nini kitu gani? Sina kwa nakuja kulipa.
Wewe mtoto wa kiume jikaze wewe.
Ah, kwenda zako wewe. Nini kwani naweza chukua hapa?
Jikaze mtoto wa kiume nakwambia. Wewe.
Utafanyaje? Kwa utanifanyaje mimi naweza chukua pesa mimi hapa?
Wewe unatafuta lawama mtoto wewe.
Naweza kutafuta lawama eh.
Hebu ondoka hapa.
Cheki. Na wacha nikwambie, huu msee haujaisha mnoko wewe, huu msee haujaisha.
Sawa.
Narudi hapa mimi nikuonyeshe mimi.
Nenda.
Mimi ndo mkali wao nakwambia. Nini kwani wewe?
Sawa, nenda, lakini sikukopeshi.
Ah, usinikopeshe na nitakuja chukua vitu hivyo hivyo hapa. Kwani nini?
Sawa, njoo chukua.
Utaniambia nini wewe?
Si duka la Nyanyarukia ile njoo uchukue.
Na Nyanyarukia kwani nilikuwa si nimekukopesha wewe?
Sawa, naye sikukopeshe.
Ha? Mtoto wake si alikukopesha akafungua ile duka?
Mwambie naye akukopeshe.
Eh.
Mwambie naye akukopeshe.
Sasa utakukopesha watu utakulipiza, si ndio?
Wewe piga kelele, panda juu, shuka chini, zama na ubavu, lakini sikukopeshi.
Okay, sawa. Narudi mimi nakwambia sijamaliza nini kwani?
Narudi ni nyimbo hiyo.
Naja kuonyesha mimi.
Ni nyimbo yetu narudi. Kwenda huko.
Hey.
Twende polepole basi.
Wewe twende watu tukakaa nyuma nyuma hapa.
Kazi nkushangaza, kushangaza.
Mimi nitapotelewa alafu wewe nyuma nyuma vipi bwana?
Twende kwa utaratibu bwana. Ala?
Mbona wewe ueleweki?
Ah, mbona mna kelele hapa?
Usimpeleke mbio namna hiyo bwana. Mimi mtu mzima bwana.
Wewe nimekwambia uje hapa unisikilizie.
Kama nkukosana nkukosana ni kule, si hapa kwangu hapa.
Huyo anipeleka mbio mimi nashikwa na mikosi.
Wewe Birukia. Wewe Birukia, huyu Mbotela ana kazi gani hapa mjini anafanya?
Nilikuwa atakaje kwani?
Nakuuliza mimi Mbotela ana shughuli gani anafanya hapa mjini?
Ndio nakuuliza watakaje?
Unajua nakuheshimu Birukia.
Sasa kama ni shimo.
Mimi nakuheshimu na nakuuliza nikiwa very serious, nimeibiwa mimi. Unasikia?
Umeibiwa.
Nimeibiwa TV yangu na wasiwasi ni Mbotela ndo ameniibia TV.
Ndio maana tuko hapa.
Ulimuona kiba?
Sasa umeona kiba vipi? Hebu nipishe.
Hebu ngoja kwanza mpako, ngoja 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 Sefu.
Hebu. Sasa utanipisha ama unipishe?
Tafadhali. Tafadhali usijaribu kuzungumza na mtu usiyomjua kichwa la maguu.
Hebu sikiza we Birukia.
Nyamaza pia nayo.
Tafadhali mimi nakwambia.
Hebu sogea hapa. Hebu sogea hapa.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja.
Hebu nipishe.
Tulia, tulia. Kuna nini? Ah, ndo angalie.
Wewe bwana, hebu nipishe.
Na ukikosa TV hapa ndani.
Hebu toka nje.
Ha.
Hebu toka nje.
Hebu mwacha sachi bwana.
Waangalia nini basi toba? Waangalia nini hapa?
Mwacha sachi.
Hakuna jamani hapo, hakuna jamani. Ngoja ngoja.
Mwacha sachi nanio ni haki yake hiyo.
Utaniharibia kabati.
Hebu nyamaza bwana, mimi nimeibiwa TV yangu.
Sasa angalia wapi hapo Sefu, mbona kushangaza jamani. Nyumba hii haina TV.
Unajua nyinyi mmezoea kunifanya maskini hapa nyinyi. Nyinyi ndio mnaonirudisha nyuma kabisa nyinyi.
Hebu we Sefu.
Nani alikuibia hapa?
Hebu
Birukia.
Pata.
tupate TV yangu hapa.
Umpata. Umpata.
We Birukia.
Umpata.
Sasa hili duka mimi naona lishani.
Nikitaa anaitwa nani huyu yule? Kibibi na Botela.
Basi hao ndio anza kutafuta nao sasa.
Naweza nikatafuta huko, si ndio?
Sikiza Fauzia, hilo ndio jambo la kwanza la busara ungekuwa faa ufanye. Pale mahali yule mtu wa mwisho amekuja kwako, anza kumtafuta na huyo huyo. Wewe umetoka mbio sijui umelala ukaniota mimi basi ungekuja kwa kitambi hapa.
Unajua wewe ndio unauza hapo, unaletewa kila kitu. Hawa wateja wote unajua, hata huyu kibibi unamjua wewe.
Ah. Sawa, basi pia mimi bibi za watu akipotea uje watafute hapa hapa.
Usiniletee afahara na
Bwanako pia akipotea uje mtafutie hapa hapa.
Mimi najua TV yangu iko humu humu ndani, mmeificha nyinyi.
Wewe hebu sikiza.
Mzee Majidi hakuna TV humu ndani.
Hapana, hivyo unavyofanya wewe naangalie.
Hata una haya.
Shughuli muhimu wewe.
Twende.
Sasa ule mkate mimi.
Mtu mzima mzee wa mtaa, mwizi wa mkate. Tena una haya utia kwa pani na ula hivyo hivyo. Pumbavu. Kivua kama paka paka. Mnakuja nibia mkate hapa, kinza zupa, ngo, na ula huwa.
Afadhali nimekuona wewe madevu wewe.
Semaje zee?
Afadhali nimekuona nakwambia. Usiende kurudi hapa.
Mwanangu, tulia naye.
Tulia nini?
Nasemaje?
Ulipata message yangu?
Message yako. Message yako ile nataka 2000 ndugu yangu nilipata, lakini sikuisoma bro.
Ukisoma?
Nikifika nyumbani naenda isoma poa.
Usilete ujinga.
Tulia mwanangu.
Mimi tulia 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 tulia.
Tulia bro.
Nitang'oa madevu ngauze Nairobi mimi.
Ah, wewe usia nini mwanangu?
Mimi tulia.
Hana pesa haya.
Mimi nikupakie rangi nyumba alafu usinilipe.
Hela yako ndugu yangu utapata pesa, si tatizo siku hizi hazikai ndugu yangu, hazikai kabisa.
Mimi sina haja kujua pesa hazikae ama zisimame. Nataka unipe pesa yangu, utanipa pesa yangu. Utanipa?
Sako bro, cheki kaba tu nayo, ushaona?
Kabe?
Pata hela na kutumia mimi.
Nikabe? Nikabe.
Tuka shingo wewe. Ah, vipi lakini wewe?
Pesa zangu utanipa pesa yangu.
Sako mwanangu wewe, cheki. Kati kama guvuguvu sema mwanangu, upati kitu sasa.
Okay.
Upati kitu kabisa.
Sipati eh?
Eh. Upati. Nini?
Oh.
Unadhani unanitishia mimi wewe?
Rudi hapa.
Usemaje?
Nimejua siri yako sasa.
Siri gani tena?
Mimi nakwambia nimejua siri yako sasa.
We.
Cha kufanya ni hivi.
Ipi?
Sina bado niko na zile picha zako zile demu wako.
Ah, zee.
Nitapeleka bibi yako sasa zile picha.
Ah, mwanangu tulia naye mwanaume kukaba.
Kwisha. Oh, kukaba.
Kaba story kama hizo.
Kakabie kwako sasa.
Semaje? Ah, njoo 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 basi uje nikwambie basi.
Hebu niache.
Ah, mwanangu unajua kwa nakutania tu shona. Kwa mfanya jokes jokes unajua ni matani bro. Lakini wewe mwanangu uchukuli jokes kani matani. Hela hii hapa mwanangu, usiwe na wasiwasi. Unajua pesa hazikai.
Ah, cheki. Hizo pesa kaa nazo.
Ha?
Kaa nazo.
Zee, chukua hela bro.
Eh?
Ndugu yangu basi.
Usicheke, eh?
Ah, natoa hela jua hazitoki siku hizi yani.
Usifikiri nacheka mimi. Wewe
Ah, zee. Sasa wanangu cheki. Shamalizana, fanya hivi.
ni
Kibradhameni basi. Futa hizo picha bro.
picha zipi?
Hizo picha mwanangu, unajua basi shamaliza biashara, shakafunga.
Tena usinikomande.
Futa hizo picha.
Usinikomande wewe.
Ah, naomba ndugu yangu mkubwa. Safi. Futa hizo picha.
Kwenda huko ndefu kama kuna godoro. Mbavu.
Ah, mwanaume hawezi kaba story. Ah.
Wewe Mbotela.
I make it rain, eh?
Mbotela.
Kitambi, I make it rain today.
Rudi huko kulikotoka Mbotela. Rudi huko kulikotoka Mbotela.
Ah, what's up, man?
Sitaki mikosi na wewe Mbotela, rudi ulikotoka.
Pole pole, man. Sasa niko na pesa kama mzungu mgeni.
Ha?
Eh, niko na pesa kama mzungu mgeni. Mwanzo ulikuwa deni lako lilikuwa ni ngapi hapo?
Mimi nakudai shilingi 750.
Ah, 750 mimi nitahandle hiyo, unacheki eh?
Basi nilipe.
Goja mwanzo. Goja mwanzo nitahandle hiyo bwana. You know what? I make it trend today. Mwanzo, could you by any chance cover like pizza here?
Mbotela, acha kunizingua akili yangu. Wewe kama unilipa nilipe bana.
No, if you so you don't have pizza, hamburger? Oh, you know hamburger. Fanya hivi basi, niwekee kilo 2 za sukari hapo, unga mifuko 5, alafu mchele kilo 7. Eh, unacheki, alafu mimi nitakulipa hizo pesa zote.
Sasa deni langu utanilipa kwanza ama unipe?
Mimi nakwambia mimi I make it rain. Nacheki eh? Oh, could you help me with mate?
Hemo, acha hemo.
Yo, mate man. Yo man, wacha ngoja mwanzo, chukua hiyo mwanzo.
Leta pesa zangu Mbotela.
Hiyo relax mwanzo. Yaani hiyo ya kutoa machozi. Alafu yo man. Sasa nipatie basi, ingia ndani unipatie vitu zingine alafu mimi nikumalizia pesa zako. Nimejaza pesa kila mahali huku.
Sawa, unga.
Kitambi leo utanijua mimi sijui. Hey yo man.
Ah, sasa Mbotela.
Ha?
Njoo, Mbotela njoo, njoo Mbotela, njoo, njoo kwambie, njoo. Nasemaje?
Yeah.
Mbona unaleta mimi mwizi wako?
Ni uzi gani?
Mbona unaleta wizi wako Mbotela?
Uzi gani ndugu yangu?
Mbona unaleta wizi wako Mbotela?
Uzi gani ndugu yangu?
Leta mkate.
Ah, sina mkate mimi.
Toa mkate. Toa mkate.
Sina mkate, uko wapi basi?
Toa mkate. Sasa Mbotela, eh? Mambo gani sasa kuja kuiba mkate? Mbona mzalisha nyanyako mamako Nyanyarukia wewe?
Mwanangu mimi nitakupatia pesa hii. Sina kwambia.
Sasa mbona unaiba mikate yangu Mbotela?
Nilikuwa sikuibii, nilikuwa nanunua, si nikwambia uweke stock tu hapa.
Sasa ukinunua mbona unaondoka mfuko kwa mfuko nyuma?
Ah, si mfuko wa nyuma nilikuwa huko nilikuwa najaribu kama utatoshea huku naye. Nilikuwa nataka nikuje mpaka mgongoni.
Mbotela, tuheshimiane Mbotela. Hizi pesa ambazo umezitoa wapi Mbotela?
Eh?
Hizi pesa umezitoa wapi?
Si nikwambia nina bonga la mchongo, nimepiga piga dili. Niache basi kitambi, niache nao. Utashikaje mtu wa pesa hivi mama?
Ah, kumbe kuna mwingine. Wewe mwizi Mbotela.
Utashikaje mtu wa pesa maana kitambi, wacha nitakulipa basi.
Wajua nimesikia story kwamba kumeibwa TV asubuhi. Na si ajabu hizi pesa ndio hizo zilizouza ukapata hizo pesa.
Wapi? Wapi?
Sasa wewe ngoja, mimi napiga simu twaje nyumbani huko. Waje paka hapa niambia mwizi alichukua, kama si wewe utakutangaza vizuri.
Ah,
Kaa chini, wewe ni mhalifu, kaa chini mabusu.
hebu niache na kitambi, kitambi niache.
Kaa chini. Kaa chini.
Kitambi niache.
Kaa chini Mbotela. Kaa chini. Kaa chini hapo. Tulia hapo hapo. Tulia Mbotela, tulia. Wacha kunisumbua Mbotela. Ala, waizi kama nyinyi tunatafuta.
Sasa nakwambia nitakupa pesa kitambi bwana.
Halo?
Ai.
Eh. Mwizi wenu nishampata, njooni hapa dukani mara moja. Sasa hivi njooni. Niko naye hapa. Haya.
Kwa vile ni wewe ndugu yangu, somo yangu.
Acha niwahesabie, lakini hiyo iko vizuri TV bana. Ngoja.
Hana poa basi.
Hesabu.
Sasa wewe mwingine
Haya.
Mahusiana nini hapa?
mzazi. Twende
Eh?
Nawauzia hii.
We stop, suya hapa.
Mzee Majidi una nini wewe
Tulia hapo hapo.
Nilikuwa
Tulia hapo hapo.
mzee? Angalia hata pesa hujachukua wewe.
ameniuzia hii TV mzee Majid.
Huyu mzee mnoko huyu.
Ah.
Wewe nikifumsa
Hakuna vya basi.
Tulia mzee
Basi.
maneno usikie hapo, unasikia?
Majidi.
Tulia, achana na mzee Majidi.
Msiniletee wasimu wenu hapo.
Haina noma mzee.
Sikiza, walikuwa wameniuzia hii TV
Poa.
Wewe unijui, si ndio?
bwana.
Sawa mzee.
Mimi ndio mzee Majidi almaarufu mtoto mwanangu wa Gregory Isaac. Pumbavu.
Mzee Majidi utaniua.
Letewa simu hapo.
Walikuwa wameniuzia hii TV bwana mzee Majidi.
Wameitoa wapi eh?
Sijui
Maana pana TV ambayo imepotea na inatafutwa sana.
Ngoja mzee Majidi, ETV ntolewa Holland yani na mjomba KJJ yani, ushaona Abdul Samad
Vipi mwanangu? Ola, mjombangu Abdulswamad. Ushaona ndo aniletea.
Wewe na mjomba wako kutoka wapi wewe?
Anipa zawadi, hakuniletea success wakati wa skuli, akaona bora niletee TV.
Holland. Fuli.
Usilete wasimu wako hapo na rangi yako ya bahati mbaya hii. Unasikia?
Walikuwa wameniuzia hii TV bwana.
Nyinyi sikizeni hapo. Twaungamana sote hapa.
Ah.
Kwa sefu kumepotea TV. Sasa mimi sina uhakika ni hii ama sio.
Haiwezi kuwa hii.
Haiwezi kuwa hii.
Haiwezi kuwa hii mzee Majidi.
Sasa sawa, kama itakuwa sio mtaichukua. Na kama itakuwa ndio itabakia pale na nyinyi ndio mtajua kweli kitunguu.
Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Sisi kwenda mpaka kwa Sefu itakuwa ngumu.
Sefu ana Sefu
Usituletee za kijela mzee Majidi.
Wasema nini?
Usituletee za kijela.
ana hela kuna
Tulie.
Wewe, wacha.
Sasa pesa zetu tupe haki yetu. Huyu mzee nini huyu?
Sikiza bwana mdogo eh?
Ana nini mzee huyu?
Nataka tusaidiane kitu.
Huyu mzee kwanza mchawi tu.
Wewe kidogo mtu wa sawa sawa kama Blue Blancs. Sasa nataka ushike hawa wawili tusaidiane.
cheki.
We'll move pamoja twende nao mpaka kwenye hiyo nyumba.
Wewe una mchezo.
Mwacheza nyinyi.
Angalia zile bangi unazovuta, toa konde ndio tulia wewe, wanijua.
Basi
Tulia.
Tulia, kuna lafeli hapa.
twende nao, twende nao.
Tulia. Usilete wasimu wenu hapa.
Tulia,
Unasikia?
Twende nao.
Hapa tutaungana twende na nyinyi.
tulia.
Twende nao mzee bwana.
Twende.
Alikuwa ananiuzia kitu ya wizi kumbe.
Twende. Zuia wote hawa, zuia wote. Zuia.
Basi tulioni jua ndugu yangu.
Hawa ni waizi hawa.
Kumbe alikuwa ni kitu ya wizi hapo.
Mimi nabeba TV.
Basi pole pole, pole
Kumbe alikuwa ananiuzia kitu ya wizi.
Twende.
pole ndugu yangu, pole pole.
Hii yote unaenda nayo wapi?
Mwezi gani sasa pesa mwenyewe nimepigania jasho langu hili
Haina
Nyinyi ndio wale wazazi ambao mkiambiwa watoto wenu ni wezi huwa mwakataa.
bwana.
Twende ukamuone.
kitabu.
Huyu ni mwizi huyu.
Sefu mtu wako ndo kaa chini.
Kitabu kunani hapa?
Wewe kaa chini.
Angusha mpaka chini.
Kunani hapa? Mbona Mbotela kunaibisha namna hii?
TV yangu iko wapi?
Kwani mtaa mzima onekana wewe, kwani onekana wewe mtaa mzima?
Sikuaibishi mama. Ah, wapi mimi sikuaibishi mama, sio mimi.
Mtaa mzima onekana wewe. Kwa nini utakunaibisha namna hii?
Pesa hizo. Pesa hizo.
Lete hii pesa.
Mbotela.
TV yangu iko wapi wewe wewe nani Mbotela?
Mimi sichukua TV ya nini? Wewe una TV wewe?
Hii pesa ni
Mpe TV yake huyu.
Ana TV huyu.
Wewe mwizi wewe.
hii pesa yani Birukia. Yani 70 inches Birukia ameuza na 2400.
Hata ameuza nini?
70 inches na 2400.
Mbotela. Nchi 70. Nchi 70 auza kwa shilingi 2400.
Mama! Hiyo mimi mama, pesa ni yangu hiyo baba.
Angola.
Ah.
Chukua sheria mkononi.
Ghana.
Ah!
Kwa shilingi 70,000 Mbotela.
Hebu ngoja. Tulie mtu hapa.
Mbona kakuleta madharau Mbotela?
Hapa hebu inuka.
Kwa nini utakunaibisha?
Hebu ngoja kwanza.
Miaka yote Mbotela.
Ngoja kwanza. Hebu ngoja.
Kwa nini? Wauza jinga.
Sikuaibishi mama. Mimi sijachukua TV mama, mimi sijachukua TV mimi.
Mpiga haitasaidia.
Hapana.
Solution ni TV patikane hapa.
Huwezi kuuza nchi 70 kwa shilingi 1400.
Wewe TV umepeleka wapi?
Nchi za watu zote ziuza wewe.
Sijachukua mimi, sijachukua TV mimi.
TV umepeleka wapi?
Iko wapi?
Mimi sijui kama mmepeleka wapi nyinyi.
Kitabu.
Hujui vipi hii pesa imetoka wapi hii pesa?
Chukua sheria mkononi nyanya, utamharibu mwana.
Hapana, ni mwizi. Kama nkuiba ungenibia mbuzi nyumbani.
Najua kuya.
Ngoja kwanza sheria ifuate mkondo.
Babu, angenibia mbuzi.
Huyu tunaenda naye. Sawa eh? Huyu atakwenda kujieleza.
Namna gani bwana?
Nyanya lakini
Mpelekeni, sina haja naye huyu. Mpelekeni, sina haja naye.
Peleke wapi?
mbona wamtia stress nyanya mbotela?
Namna gani bwana? Namna gani bwana?
Nyanya kwa shazeeka, uruhusu mlete mbio.
Mimi sasa ni mahali mimi.
Hebu vaa kiatu inuke.
Mimi nakwambia pesa ni yangu mimi, nakwambia mimi hustle mimi bwana, pesa nikapata naambia
Wewe vaa kiatu uinuke hapa. Wewe jua vaa kiatu uinuke hapa.
Umeasol gani?
mimi siendi mahali bwana.
Mbotela nakuniudhi sana.
Vaa kiatu inuke.
Yaani wewe nchi za watu zote waziuza wewe.
Good mama.
Kwa nini Mbotela atakuonyesha madharau?
Ah, niache.
Kwa nini?
Ngoja kwanza, kuletea shida hapa bibi.
Kwa nini? Kwa nini Mbotela?
Hebu ngoja.
Niate.
Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza. Hebu kuletea shida hapa.
Mwizi. Atakunaibisha.
Wewe. Hebu ngoja Birukia.
Hebu Birukia.
Hebu ngoja.
Atakunaibisha huyu.
Hebu tulia kwanza.
Kunani?
Tulia.
Utaibaje?
Tulia kwanza. Tumekuja kutafuta solution ya mwizi. Msemaji mwizi huyu hapa tumempata.
Ana nini?
Ameuza 17 inches TV yangu na 2400. Hiyo ni madharau.
Mzee Majidi.
Sublentes ni nini?
Mzee Majidi.
TV ameuza na shilingi 2400.
Nchi 70 auza nchi za watu 70. Angola akauza, Ghana akauza,
Ni hustle mzee, ni hustle mimi nitafuta pesa.
Hebu nyamaza.
Tunisia akauza, akauza na Morocco kwa shilingi 1400.
Huyu mimi nilikwambia sasa huku kwengine niwachie mimi. Hapa mtaani kuambiwa kuwa vitu vya watu vimeanza kupotea.
Haya.
Sasa hawa Buffalo Soldier nimewashika na yule bwana anaketi upande ule wa kule chini. Huyo bwana nimekuja naye kafika hapo mbele, Akakimbia.
Akalaza.
Ah, basi.
Nikasema siwezi kumfukuza kwa sababu hawa nao wangenikimbia, nikawa nimpata 0 kwa 0.
Sasa nyanya. Sasa
Mzee wa mtaa.
Lakini nitampata yeye.
Ona mimi si mwizi.
Sasa wacha na sisi tujitetee, sawa?
Wacha
ngoja kwanza nyanya.
Wacha na sisi tujitetee, sawa?
mmoja
Ndio maana tukusumbuana na wewe mzee Majidi, tukaja paka si hapa tuachilia, si tutakimbia, lakini
Situnkuja. Situnkuja.
Kwa hiyo hawa ndio waizi wangu hawa, sio?
hatukukimbia.
Ndio hao.
Kiza
Ngoja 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 kwanza.
Sefu, sisi watu ambao twajijua, twajitambua, tuna mabiashara yetu.
Twajijua. Full understanding.
Ushaona? Hii TV inaletwa na mjombangu Abdulswamad kutoka wapi?
Amsterdam.
Ah, tusomadi gani bwana?
Sasa Nyanya Rukia, swali ni hili. Hii ndio ile 70 inch ama kuna nyingine?
Hii.
Siku zama 70 hizi sentimita 70.
Jinga kwenda.
Umesema 70 inches wewe.
TV gani mzee?
Sentimita 70.
TV gani?
Ona sababu mwanao.
7 Sasa wewe, hebu tusikizaneni hapa.
TV gani? Ngoja mzee Majidi. TV gani? Ni TV ya Masai Mira hii.
Hii side mirror.
Ni mrongo huyu.
Jinga. Wang'ang'ana mtaa mzima hapa au TV yangu imeibwa TV ni hii.
Hiyo ni dharau, unajua nakuheshimu unajua.
Nipe hiyo pesa hapa.
Pesa hii. Hii pesa ni nusu hasara.
Leta hiyo pesa hapa. Mwanangu mamuta mwizi kwa nini hapa?
Hii TV ona si yake.
Walioiba ni hawa. Unasema nini?
Hii pesa ni nusu hasara.
Nipe hiyo pesa.
Hatujaiba wewe.
Hajaiba tawa.
Sisi si waizi.
Ngoja ngoja ngoja.
Ah?
Kwanza kama hii sio hizi. Hii TV ni nchi ngapi?
Hii ni inchi 30.
Nchi 30.
Na mbili.
Wewe sefu nchi ngapi?
Mimi nilisema nimeibiwa sentimita 70, TV yangu ni sentimita 70.
Ona wageuka.
Ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza. Mzee Majid, hii ni TV ni nchi ngapi?
Eh? Hey.
Eh.
Hii si kilo kasrobo.
Ah.
Eh, kilo kasrobo. Uzito wake inausikia.
Haya nipe TV.
Kama kilo kasrobo.
Wale sukari.
Kwa TV bwana.
Hebu nipate TV. Sasa ukienda nayo halafu.
Nipatie kwanza nikwambia kitu.
Sasa TV ndio nayo.
Nataka nipime.
Hii si yako, yako ni 70.
Pumbavu. Wewe ule pesa za mwanangu hapo ndogo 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 tena ndogo.
Yako ni kilo 70.
Kwa pesa na TV tuko nayo.
Ilo mwizi huyo. Mweni mwizi huyo.
Ula una sara juu.
Mwizi wewe mzee.
Hebu wewe.